The existing drought condition, the training, input yenye mulipewa.
Watu walikuwa wananidanganya.
Hiyo ni story ingine hiyo.
They were lying to me.
Yeah, lying to you.
Anza na mzee.
Ini lebih lain urea.
Sanduqa salaam baydhaway. Nakuletea. Andarasi. Huwa imesha kwenye kada. Ya.
Hapo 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 na just bimbo. Sawa, hapo hapo tusiende.
Tunapanda nyasi ya kikundi ya group. Hiyo nyasi ikimea tunavuna, tunapelekea store. Tukipelekea store tukana reserve and then tukae kama 1 year, 2 year, drought ikikuja, ukame ikikuja, hiyo mfugo yetu wanakula. Ile ingine jirani yetu ambaye other sub counties like Lafey sub county, Arabia sub county tunasaidia. Hata wengine wanakuja wananunulia sisi, alafu tunapea pesa, tunapata hiyo pesa, alafu hiyo pesa tunatumia na shule, watoto tunalipia na shule secondary ama kitu kama hiyo, ama hata family keep. Sasa tunasaidia na hiyo, na ile faidi tumepata hapo Poresha na Resida, we were given us train, full training, tukamaliza hiyo training. Tukimaliza baadaye tulipewa vitu ya kufanya kazi ya shamba. Tumepewa na sickle, tukapewa na kijiko, tukapewa na panga, tukapewa na hay box, kila kitu. Sasa ile shida tuko nayo saa hii ni ile nyasi tulitoa saa hii iko tayari already, saa hii iko tayari kwa Bula hapo tuko na kama bales ya 20,000 bales tuko nayo hapo saa hii. We are even show you right now, tunaonyesha nyinyi saa hii tunaenda store. Hiyo nyasi yako store saa hii iko tayari na hakuna soko, hakuna soko. Hata jirani ingine wakikuja wakiomba tunapatia.
Tunapatia, alafu pesa kidogo kama kitu kama kidogo kama 200 shilling hivi. Sasa ile marejeo tunataka kutoka Boresha. Boresha imefanya kazi mzuri sana pamoja na Resida, tukafanya training kile kitu tulifanya, lakini sasa tunataka store, tunataka alafu marketing, tunataka hiyo nyasi utafute mahali ya kupelekea.
Sisi ile nyasi sisi tumepanda, tumefaidika, tumefaidika. Ile sisi tumefungwa, ile ingine napatia ng'ombe, ile ingine nawekwa, tumepatia deresi yetu jirani. Sasa mtoni imeisha, imekufa maji, ukame ndio mingi. Sasa sisi Boresha na Resida tumepatia sisi nyasi ya kupanda naye kwa shamba. Training tumepatia sisi training, group ni 24. Sasa tumefaidika sana.
Hii nyasi pia imetusaidia sana katika nchi maisha zetu, kwa sababu hii nyasi pia tunauza, wanyama ndio inakula sana. Hata upande ingine tuna store kwa wakati wa ukame, vile wanyama ikule sana, na ile zingine hata tunasaidia wenzenu ambaye kama hawana wa hiyo nyasi pia tunasaidia kwa hiyo nyasi.
Fodder production along the riverine areas where we are supporting our farmers. Actually, we have active farmers, 550 active farmers along riverine areas. In Mandera County, the 6 sub-counties, out of the 6 sub-counties, we have 3 sub-counties who are now bordering the riverine areas. In these riverine areas, our river is a seasonal river that flows for 9 months. And we are here to train our farmers, our fodder farmers, in support of Boresha and stroke Resida, which supported us in several areas, in Fiqo, in Mingag, which is in Mandera, Lafey, and Mandera East, Burabor, Fiqo, and as well as now say, also in Mingag, and as well as Maddo, and also Garse, and also Ramo town. We train 24 fodder farmers in all the sites that we selected for Boresha. The 24 farmers, we supported them with training, which we as a livestock department, we train them for the production from land preparation up to storage capacity and up to marketing. The second input, which is supported by Boresha, is farm input, which is also supported by Boresha, and also Sudan seeds, Sudan grass seeds. We give them Sudan grass seeds in all the sites which Boresha we have selected for Boresha, especially Fiqo, we give 24 of them, we give 120 kgs of Sudan grass.
Drought has really affected here. And the two major things that usually affect in this Mandera Triangle is the floods during the rainy season and also the drought. Now the drought as a result was failure of the OND, that's October, November, December rains, and it has really impacted them. With Boresha implemented by Resida, we are able to support these farmers who are in Fiqo, who are 24 members, with Sudan grass and the farm tools. Again, the purpose of this was to increase their fodder production and productivity, diversify their income, as well as increasing the chances of resilience in this community.